AM Online TV.
Ni katika ziara ya kukagua miundmbinu ya barabara ya Maungani Langoni kuelekea Shakani, ambapo wananchi mbalimbali katika maeneo hayo wanakabiliwa na ubovu wa barabara za ndani, jambo ambalo linarudisha nyuma shughuli zao za kimaendeleo. Hawa ni baadhi ya wananchi ambao watumiaji wakubwa wa barabara hiyo wanaeleza namna wanavyokabiliana na tatizo hilo, huku wakiwaomba viongozi wa majimbo kuhakikisha wanashirikiana na taasisi zinazohusika na ujenzi wa barabara kuwatatulia kadhia hiyo.
Kwa kweli changamoto tulizonazo za barabara hii ni mbaya. Ni mbaya, ni mbaya sana. Manake kwa kweli hata kama una mzazi, hata akifika huko barabarani basi kishaza njiani. Na kama mtu wakati wengine inafikia mpaka hatua chombo chako manake unakisimamisha njiani kwingine huko, alafu ndio uweze kupata barabara daladala huko ndio uweze kupanda. Sasa kwa kweli changamoto tulizonazo ni hizo. Viongozi wetu kwa kweli tunaomba wajitahidi, waangalie kama wenzetu jinsi wanavyofanyiwa kwa sehemu ya Mombasa na sehemu nyingine. Na sisi sio kama kumeitwa Shakani ndio ikawa tena ni chaka. Isiwe ni chaka, iwe na huku kuna binadamu. Kama binadamu wengine watuone huruma tuweze kutufanyia hili jambo.
Barabara yetu kidogo ina changamoto sana kama inavyoonekana hivi. Sasa kwa sisi watu wenye vyombo vya usafiri inatusumbua sana. Kwa hiyo pengine tukipata msaada tukitengenezewa njia yetu hii itatusaidia kwanza kwenye kazi zetu hizi na hata wanaopita kwa miguu kidogo itasaidia, kwa sababu itapunguza hata ile usumbufu wa usafiri kwenda hivi kama njia unavyoiona mashimo kibao.
Ninachoshauri manake kwamba jamii ishirikishwe kikamilifu katika upimaji wa barabara ili mtu kuweza kufahamu eneo lake latoka wapi mpaka wapi. Hilo moja. Alafu cha pili manake ni kuishirikisha jamii, alafu na government manake vile vile isaidie jamii, manake iwe inakuja mara kwa mara kuangalia miundombinu kama hii. Isiwe inakuja kwa njia ya kushtukiza. Ije iweke kikao, iwe na commitment maalum kwa ajili ya kukutanisha wananchi kuweza kwa lengo la kutatua migogoro iliyokuwepo ya njia katika Shakani.
Huyu hapa ni mhandisi Safia Juma Ameir akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya malalamiko hayo yaliyoelezwa na baadhi ya wananchi. Amesema kuwa wakala barabara Zanzibar ZanRoad imedhamiria kuwatatulia changamoto wananchi wa maeneo hayo, hivyo amewataka kuwa na subira huku ujenzi huo ukiwa unaendelea kufanyika.
Wakala wa barabara Zanzibar. Katika robo ya tatu ya mwaka wa fedha wa 23/24 kuna kazi mbalimbali ambazo tunazitekeleza katika mpango wetu. Kati ya kazi hizo zimo kazi za ujenzi kwa kutumia lami, na zipo barabara ambazo tunawasaidia wananchi katika maeneo ambayo kwa sasa hivi kutokana na athari za mvua zile kubwa zilizonyesha ziko katika hali mbaya. Kwa hiyo inabidi tuwasaidie kwa kuziboresha barabara hizo kwa kupitia kifungu chetu cha pesa za matengenezo ya dharura. Kati ya njia hizo tayari tumeanza kutekeleza katika baadhi ya sehemu kama vile Chunga tumeanza, hatukumalizia, lakini mvua ilikuwa kubwa, kwa hiyo baadaye tutaenda tumalizie. Lakini hata hivyo tuna mkakati wa kwenda kuifanyia barabara ambayo inatoka Langoni hadi kufikia njia barabara ya kwenda maeneo huru. Kwa hiyo njia hiyo ina urefu wa kilomita 3. Kwa hiyo tunamalizia baadhi ya kazi na tumejipanga kwenda kuwasaidia wananchi, kwa sababu katika muda huu kwa kweli ile njia iko katika hali mbaya ambayo si busara manake kuacha wananchi wakawa wanateseka kiasi kile. Kwa hiyo tumejipanga kwenda kuifanya njia hiyo kwenye hii robo yetu ya tatu ambayo pesa zake tayari tunazo.
Barabara ya Langoni mpaka Shakani ina urefu wa kilomita 3, ambapo ujenzi wa barabara hiyo, barabara ya Langoni hadi Shakani ina urefu wa kilomita 3, ambapo ujenzi wa barabara hiyo utakuwa ni wa dharura na itajengwa kwa kiwango cha kifusi ili kuhakikisha wananchi wanaendelea na shughuli zao za kimaendeleo.
AM Online TV.